Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Usijisikie shida kama una swali la kutaka kuongeza baadaye. Nianze na la mwisho, na huwa ni tabia yangu kuanza na la mwisho. Kwamba kama hatushiriki uchaguzi, je, tunaweza kuwaelekeza wanachama wetu kwamba waweze kushiriki uchaguzi na wapigie chama fulani? Tunapokuwa hatushiriki uchaguzi, maana yake ni chama. Chama ni viongozi na wanachama wake wote. Kwa maelekezo ambayo tunayatoa kwenye chama ni kwamba sisi hatushiriki uchaguzi kwa sababu ambazo nimezisema. Wanachama wetu waendelee kukijenga chama kule waliko, wala wasishiriki uchaguzi, wala hatuwezi kuwaelekeza wampigie kula mtu yoyote, kwa sababu sisi hatuamini kwenye usalama wa hizo kula zitakazopigwa. Kwa wanachama wetu wajiepushe na harakati za huo uchaguzi, badili yake waendelee na kazi yao ya kukijenga chama chetu kule waliko. Kwa hilo liko namna hiyo. Kwa hatuungi mkono mtu yoyote anayeshiriki, kwa sababu sisi hatushiriki na sababu tunaziona, hatuwezi kumuunga mtu mkono anayeshiriki, sababu sisi tunapinga kushiriki. Sasa tunamuungaje mkono mtu anayeshiriki? Kwa sisi hatushiriki na hatuelekezi wanachama wetu hivyo. Wanachama wetu tunawaelekeza wasishiriki na tunawaelekeza waende kwenye kazi ya ujenzi wa chama. La pili kutoka mwisho, labda hatushiriki kwa sababu ya ukata. Kaka, ukata gani? Kwa sababu kama kukataa ruzuku tumeikataa sisi, sio serikali imekataa kutupatia. Tumeikataa sisi ruzuku. Tungeitaka tungeichukua jana. Kama tungekuwa tunaitaka tungeichukua lini? Jana. Kwa hatuwezi kuwa na ukata wa kutufanya tushindwe kufanya kazi za chama halafu ikawa kwamba ni kwa sababu tulikataa ruzuku. Sasa nikwambie, mwenyekiti atakuja kufanya press hapa. Tutaanza sisi wakati wanafanya Muhambwe, sisi tuwafanya operation za ujenzi wa chama. Ndio utagundua kwamba hela tunayo, ila hatuendi Muhambwe kwa sababu ya hatuamini tume, hatuamini mazingira, hatuamini mifumo ya uchaguzi ambayo ipo. Kwa hoja sio ukata, na hakuna ukata kwenye chama hiki. Hiki chama ni kikubwa sana. Chama hiki kina wanachama zaidi ya milioni 7. Hakuna chama chenye wanachama wa idadi hiyo na wamewasajili kwenye kanzidata, hakipo. CCM ndo wanaanza kusema pakua app ya CCM ujisajili kidijitali. Sisi kazi hiyo tumeifanya 2018, 2019 na tukawapa taarifa Mlimani City wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama 2019, sio? Sorry. Tunao zaidi ya wanachama milioni 7 waliyesajiliwa. Wanachama milioni 7, hata kama kila mmoja angechanga 1000 tu, unapata bilioni 7. Kuna chama kinaweza kupata hiyo hela? Hakuna ukata hapa brother. Tungekuwa na ukata ungeona kwamba kuna hapa hakuna ukata. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama tulivyofanya 2020. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama ambavyo tumefanya wakati wowote, lakini hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu mazingira na tume ilivyo haiwezi kutenda haki, na ushahidi upo na nyie mnajua. Hakuna mtu ambaye hajui. Hatuna msimamo. Kwamba hatuna msimamo. Kaka, siasa unavuka mto ukifika kwenye daraja. Tumekwenda uchaguzi wa serikali za mitaa wakafanya walivyofanya. Unasema kwa nini tumeenda uchaguzi mkuu? Tumekwenda uchaguzi mkuu ili kupigania haki yetu na kuionyesha dunia kwamba haki haipo. Haki haipo. Sasa hivi hatushiriki uchaguzi wa Muhambwe, tunapambana kuitafuta hiyo haki. Je, kutokwenda Buyungu, kutokwenda Muhambwe kunajumuisha na Buhigwe? Sasa wakati tunakaa mpaka leo Buhigwe haijatangazwa. Buhigwe haijafanya nini?
Haijatangazwa. Inawezekana Buhigwe ikatangazwa wakati mazingira yanayoyazungumza leo yakawa sio hayo. Mazingira yanayozungumza leo, na nimesema sababu, kwa sababu ni muhimu sana mkaelewa kwa nini hatushiriki uchaguzi wa Muhambwe. Uchaguzi wa Muhambwe ambao uteuzi wa wagombea unafanyika tarehe 3 kesho kutwa, utafanyika na tume hii, utafanyika na sheria hizi, utafanyika na kanuni hizi, utafanyika kwa kusimamiwa na polisi hii na kila kitu hiki hiki kilichosimamia uchaguzi wa mwaka jana ambao uliharibiwa. Tumesema hatushiriki kwa sababu mazingira hayo yatakuwa ni yale mazingira ya mwaka jana. Sasa Buhigwe hauwezi kujua kwamba Buhigwe itatangazwa lini. Ikitangazwa Buhigwe, kama kutakuwa na hatua zimechukuliwa za kurekebisha hali ya mazingira ya tume, majibu yanaweza kuwa mengine. Majibu yanaweza kuwa mengine. Kwa tunatoa tamko kulingana na hali ilivyo kwa wakati huo. Wakati wa leo ni wakati wa Muhambwe na mazingira haya yako namna hiyo, na Muhambwe hatushiriki. Swali la kwanza, kwa nini msingeona kwamba kwa sababu mkuu wa nchi hayupo sasa tushiriki uchaguzi? Sisi tunaamini Magufuli hakuwa msimamizi wa uchaguzi wa mwaka jana, alikuwa mgombea. Kwa haiwezi kuwa kifo chake kimebadilisha mfumo wa uchaguzi, labda mpaka tutakapoona kwamba kifo chake kimetafsiri hivyo. Kwa mazingira yaliyopo, tume iliyopo, wasimamizi wake wale wale, sheria zile zile, mazingira tunayoona ni yale yale ya mwaka jana, hata kama Magufuli hayupo. Nadhani maswali ambayo yalikuwa yameulizwa bila kujali kwamba waliyeuliza wameridhika kiasi gani, lakini naamini nimeyatolea ufafanuzi kwa uelewa wangu. Inawezekana hamjaridhika, lakini ndio ufafanuzi ambao naona naweza kutoa.
Nina la nyongeza.
Bado moja hujalijibu
Moja umeacha kiongozi.
Lepi?
la kina Halima.
Lakini
Kwamba kulikuwa na rufaa yao. Kwamba kulikuwa na rufaa yao. Rufaa yao ilikatwa. Kwanza lazima muelewe vizuri. Sisi kama chama tulishawafukuza wanachama na ikatangazwa baada ya kuwafukuza kwenye kikao cha kamati kuu. Baada ya kuwafukuza, na ilishasemwa mnajua, walikata rufaa na rufaa inakatwa kwenye baraza kuu. Baraza kuu likikaa litajadili rufaa yao. Lakini tunavyozungumza hapa leo si wanachama wa CHADEMA. Baraza kuu likikaa litafanya maamuzi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa swala lao linasubiri baraza kuu na baraza kuu halijakaa. Kwa hilo liko namna hiyo. Lingine ambalo ulisema, asema hilo ndio ilikuwa sijajibu. La nyongeza? Kanyongeza John.
Umesema hamshiriki uchaguzi huu, mnawaelekeza wanachama wenu wakajenge chama. Unajenga chama wakati hujui kama lini utashiriki uchaguzi. Maana yake uchaguzi ni kipimo cha ujenzi wa chama. Sasa je, wahakikishie wanachama kwamba nendeni uchaguzi, acheni huu, kajengeni chama, alafu uchaguzi ujao tutashiriki. Otherwise maana yake ni kwamba wanachama wanaenda kujenga chama bila kujua kwamba tunaenda kujipima lini. Swali la pili la nyongeza, umesema mazingira yakibadilika mko tayari kwenda kushiriki. Ikitokea mazingira hayajabadilika, kwa sababu hata wakati mnasusia uchaguzi wa 2019 mlisema mazingira yakibadilika tutarudi. Sasa hakubadilika mkarudi. Leo hii mmesusa kwamba mazingira ni mabovu, hatutashiriki uchaguzi. Ikitokea mazingira yamekuwa hivi miaka 5, chama hiki kitakaa bila uchaguzi? Au tena mtapiga kona tena mtarudi kwenye uchaguzi? Ndio swali langu, ndio hoja yangu mimi.
Umemaliza?
Yeah.
Okay, nakushukuru kama umemaliza. Kwa hiyo nianze na la kwanza ambalo umeuliza kwamba wanachama waende wakajenge chama bila kujua watajipima lini. Nisikilize kaka. ANC ya Afrika Kusini, sio? Waliendelea kujijenga hata wakati walipokuwa wamefutwa.
Sio tu hawashiriki uchaguzi, walifutwa kisheria na ikaonekana kwamba ni movement ya kigaidi, ikatangazwa dunia nzima, lakini waliendelea.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Na
Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde.
B
Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8
Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60.
0.
Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.